Ulacho.
Naitwa Mama Terry na kukaribisha katika kipindi cha Ulivyo kwa Ulacho, na leo hii tutazungumzia kuhusu diverticula, vifuko vinavyokaa katika utumbo. Karibu sana. Katika safari ya chakula kuanzia mdomoni, kupita tumboni, kupita kwenye sehemu tatu za utumbo mdogo na sehemu sita za utumbo mkubwa, chakula hiki safari yake inaweza ikaenda madhubuti vizuri sana na inaweza ikawa na vikwazo kama vipindi vilivyopita nilivyokuwa naeleza. Chakula kisichokuwa na makapi ya kutosha na mtu ambaye hanywi maji ya kutosha, chakula hiki hukwamakwama kwa sababu huwa kinakuwa kinanata, na kinapokuwa kinanata chakula hiki kinapokuwa na mnato mkubwa, basi misuli ya utumbo hulazimika kufanya kazi ya ziada kuweza kukisafirisha chakula hiki kuanzia tumboni hadi kifike katika sehemu ya kukitoa nje kama haja kubwa. Sasa basi, matatizo yanayoweza kujitokeza mambo yanapokwenda ndivyo sivyo, yaani mtu ambaye chakula chake alichokula hakina makapi ya kutosha na mtu huyu huyu hanywi maji ya kutosha, kwa hiyo chakula hiki kinakuwa na mnato, hakiwezi kusogezwa vizuri, utumbo unalazimika kufanya kazi ya ziada. Utumbo huu unapojilazimisha kukisukuma chakula hiki kwa nguvu, kazi ambayo hufanyika kila siku, saa zote na dakika zote, utumbo huu huchakaa. Pembezoni kwa utumbo huchakaa, huwa na udhaifu, na ule udhaifu unapokuwa mkubwa, basi utumbo hupanuka zaidi. Mfano kama mtu anapuliza futuza ambalo lilikuwa liko gumu puto, analipuliza mpaka livimbe linapoingia hewa ndani. Utumbo huu unakuwa kama umepulizwa, kwa hiyo hutoa mithili ya malengelenge katika kuta zake kuelekea nje, si kuelekea ndani, ambavyo pia tunaweza kuviita kama vifuko vifuko, kama vifutuza futuza hivi, ama hivyo tunasema viputoputo nje ya utumbo. Sasa vinapojitokeza hivyo, kunaweza kuwa na matatizo, na si rahisi kabisa kabisa mtu kufahamu kama ana hivi vifuko ambavyo kwa lugha ya kigeni tunaviita diverticula. Si rahisi kwa sababu hapati dalili yoyote, hapati athari ya haraka ya kuweza kujifikiria kwamba anaweza akawa na vifuko hivyo. Na hali hii kwa kweli, kwa watu waliofanya tafiti nyingi, ni kwamba huweza kumpata mtu ambaye umri wake unaanzia kwenye miaka 40 na kuendelea. Lakini tatizo hili vile vile kwa miaka ya zamani, karne nyingi zamani, kipindi ambacho alikuwa anaishi daktari bingwa mashuhuri kabisa ambaye dunia nzima inamfahamu, Hippocrates, kwa sababu jina lake ni la Kigiriki. Majina ya Kigiriki na majina ya Kirumi yanasomwa kama yalivyoandikwa. Kwa hiyo sio Hippocrates, ni Hippocrates kama linavyoandikwa, baba wa tiba duniani, ambaye daktari anapokuwa amefuzu mafunzo ya kidaktari anachukua kiapo kwa kutumia maneno ya huyu baba wa tiba duniani. Inaitwa Hippocratic Oath. Huyu baba alikuwa ni mashuhuri sana kwa mambo ya tiba enzi zake na enzi za mwanafalsafa mwingine mkubwa ambaye vile vile alikuwa ni daktari bingwa Maimonides, na enzi za falsafa mwingine vile vile ambaye naye alikuwa daktari bingwa Galen. Enzi zao hizo ugonjwa huu haukujulikana kabisa duniani, mpaka inapelekea kusema kwamba huenda haukuwepo kipindi hicho, kwa sababu watu walikuwa na nidhamu ya ulaji wa vyakula vyao. Kwanza walikuwa wanakula vyakula vya asili na walikuwa wanakula vyakula simple simple tu, Si vyakula ambavyo vilikuwa vimesheheni mafuta ama sukari kwa wingi ama chumvi nyingi, na vilikuwa pia vyakula ambavyo daima vilikuwa vinaliwa na mboga za kutosha, na watu walikuwa wanakula matunda ya kutosha vile vile, na nafaka zao zilikuwa hazikobolewi sana. Kwa hiyo watu hawa walikuwa na makapi ya kutosha. Huenda ndio maana ugonjwa huu haukuwepo kabisa kwenye hiyo miaka ya BC na miaka ya mwanzo mwanzo wa AD. Sasa basi, ugonjwa huu ulipokuja kufahamika mwaka wa 1920 ulijitokeza maeneo mbalimbali duniani ambapo haukuwa kwa wingi vile vile, lakini ulijitokeza kwa watu waliokuwa na umri wa miaka 60 hadi kuendelea. Sasa hivi watu wa miaka 40 na kuendelea wanatokewa na huu ugonjwa ambao unaitwa diverticulosis ama wengine pia husema diverticulitis. Ni huo huo ugonjwa mmoja. Hivi vifuko basi, kama nilivyosema hapo awali, havina athari ya mara moja. Lakini mtu unajiuliza kwa nini vinajitokeza? Maana vifuko hivi vinaweza vikajitokeza hata kwenye utumbo mdogo. Sehemu ya kwanza ya utumbo mdogo duodenal vinaweza vikajitokeza pembezoni mwa kuta zake, lakini pia hata kwenye sehemu ya pili ya jejunum. Haijulikani kama vinatokea kwenye sehemu ya tatu ya utumbo mdogo ya ileum. Lakini sehemu ambayo inaweza ikaleta athari kubwa baadaye ni vifuko hivi vinavyojitokeza katika utumbo mpana, koloni. Yuko daktari bingwa mmoja nchini Australia, Bwana E.I. Hughes, ambaye alifanya utafiti huu kwa kina, hasa kwa nini unajitokeza sana kwenye utumbo mpana na ni sehemu gani hasa ya utumbo mpana. Utafiti wake aliufanya kwa watu 90, na katika hao 90 watu 89 walifahamika kuwa na diverticula katika sehemu ya sigmoid, sehemu ya karibu ya mwisho kabisa ya utumbo mpana, sigmoid colon, katika unakuwa upande wa kushoto baada ya utumbo wa kushuka, inakuja sasa hiyo sigmoid. Sigmoid colon iko upande wa kushoto chini kidogo ya kitovu. Kitovu huwa kiko katikati ya tumbo, lakini pembeni yake basi huwa inapatikana hii sehemu ya mwisho ya utumbo mkubwa ambao ndio tunaita sigmoid colon. Yeye huyu bwana baada ya kufanya utafiti wake alijiuliza maswali, kwa nini, na alipata majibu. Alitoka na majibu mawili. Jibu la kwanza ni kwamba hii sehemu ya utumbo mkubwa ama utumbo mpana colon, hii sehemu ya mwisho ya sigmoid ni nyembamba ukifananisha na sehemu zingine za huu utumbo mkubwa wa kupanda ascending colon, wa kupita katikati transverse colon, na hata wa kushuka descending colon. Ukifika kwenye hii sigmoid ni nyembamba zaidi kuliko hizi sehemu zilizotangulia. Akaona kwamba kutokana na wembamba wake inawezekana huu utumbo unapojitahidi kusukuma nje kinyesi, na hasa kinyesi kikiwa hakina makapi ya kutosha, basi kuta za utumbo huu hufanya kazi ya ziada, ndio maana hupata haya malengelenge ama hivi vifuko vifuko tunavyoviita diverticula. Utafiti wake huo huo, sababu ya pili aliyoipata huyu bwana, aliona kwamba yanapofika haya mabaki ya chakula ambayo tunaweza tukaita kinyesi katika hii sehemu ya sigmoid colon, mabaki haya yanakuwa ni makavu sana. Yale majimaji mengi, majimaji yake yote yanakuwa yameshachujwa, yameingia mwilini. Kwa hiyo haya mabaki yanakuwa ni makavu, inabidi huu utumbo sehemu hii ifanye kazi ya ziada kuweza kutoa. Ndio maana unakuta mtu anaenda haja kubwa ngumu sana, wakati mwingine hata inaweza ikamchana kidogo kwenye njia yake ya kutolea haja kubwa, hata ikaonekana kuna damu kidogo. Mtu anajikamua sana, mwingine mpaka inatoka kama vibonge vibonge mithili ya mbuzi. Na wengine vile vile mpaka nje ya njia ya haja kubwa kunatoka vijishipa ambavyo vinakuwa mithili ya vijipu vidogo, piles zinatoka. Lakini pia unakuta mtu anakuwa na tatizo la hemorrhoids, ambapo vile vile ukiangalia choo kikiwa kigumu sana, mtu anatumia presha kubwa kukisukuma, hata vile ile mishipa midogo midogo inakuwa inaathirika. Kwa hiyo huyu bwana alikuja na majibu hayo. Lakini tukirudi nyuma kidogo, labda ni vizuri tufahamu hili neno diverticula limekujaje. Divertu, hili neno diverticula linatokana na neno divertu ambalo ni neno la Kirumi. Divertu maana yake ni kwenda pembeni. Kwa Kiingereza tunaita diversion, kwa Kiswahili tunaita mchepuko. Sasa mchepuko huu, njia halali ile ama njia ya kawaida ya kupitisha mabaki haya ya chakula inapokwenda pembeni kwenye hivi vifuko, ndio imechepuka, imetoka kwenye njia yake ya kawaida ikachepuka ikaenda pembeni, ndio tunaita diverticula. Sasa kwa sababu kumechepuka, kuna hivi viputoputo hivi vifuko vifuko pembeni, hiki kinyesi kinapopita, mimi naona tukiite tu kinyesi manake ni mwisho sana. Kinapopita kinaingia kidogo, kila siku kinavyopita kidogo kinaingia kwenye hivi vifuko vilivyopo kwenye hii nje ya hii misuli ya kuta za utumbo, kinakuwa kinabaki mle kidogo kidogo. Ugonjwa huu ama tatizo hili huchukua miaka mingi kujitokeza, sio jambo la mwaka mmoja ama miwili, wakati mwingine hata miaka 20 au miaka 10. Inaweza ikawa inachukua kujitokeza tatizo hili. Kwa hiyo leo ukijiona we ni kijana ukaona kwamba tatizo lenyewe hili ni la umri mkubwa, bado hujui siku zako duniani ni ngapi. Pengine unaweza ukaishi mpaka miaka 80, 90, hata 100. Hasa tatizo hili linaweza likakukumba. Kwa hiyo inabidi kuchukua msemo wa kwamba jihadhari kabla ya hatari. Sasa kinyesi hiki au haya mabaki basi ya chakula yaliyooza sana yakiwa tayari katika hali ya kinyesi, yanapoingia taratibu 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 kwenye hivi vifuko, yanaingia na mabilioni ya bakteria ambao wanaendelea kuvunja vunja hata hiki kinyesi, mabilioni ya bakteria. Wengi si bakteria wazuri. Kinavyoingia kwenye hivi vifuko bado kinaendelea kuoza na kinaendelea kuchujwa kidogo kidogo. Kwa hiyo kinazalisha sumu sumu nyingi na gesi nyingi za harufu mbaya sana. Sumu sumu hizi zinaingia kwenye njia ya damu, zinaenda kwenye seli zote za mwili wa mwanadamu, viungo vya ndani mpaka hata kwenye mishipa yenyewe inayopitisha damu. Vinapofika kwenye seli zote za mwili wa mwanadamu, basi hizi seli huathirika na hata hivi viungo vya ndani huathirika, kwamba mifumo mingi itakuwa inafanya kazi yake chini ya kiwango, kwa sababu kwanza inakuwa seli za mwili hazipati lishe bora ya kutosha, vile viinilishe, kwa sababu sumu sumu pia zinabebwa kwa wingi, na vile vile hewa safi ya oksijeni haifiki kwenye hizo seli kama inavyotakiwa. Kwa hiyo hapo tayari ni tatizo. Lakini inawezekana basi ikatokea kwamba kimoja cha hivi vifuko kikajaa sana, na kutokana na kule kupanuka, wakati mwingine unaona hata puto linaweza likapulizwa sana na likapasuka. Tatizo hili linaweza likajitokeza, kimoja kifuko kikawa kimejistretch sana, kikawa kimejinyumburusha sana, kikapasuka. Kinapopasuka, yale mabilioni ya bakteria pamoja na ule uozo unaingia sasa kwenye tumbo. Si tumbo la chakula, tumbo hili, utumbo huu, kati ya utumbo na viungo vingine vya ndani kuna ulinzi maalumu ambao upo vile vile. Sasa basi, huu uozo unaingia, kwa jina la kigeni tutasema abdominal cavity au peritoneal cavity.
Inakuwa uozo huu umeingia, sumu zimeingia, bakteria wengi wabaya wameingia. Kwa hiyo moja kwa moja kunakuwa na infection. Sasa basi inategemea kifuko hiki kilichopasuka ni kidogo na kilichoingia humo hiki chenye madhara kimeingia kidogo. Mara tu kinapopasuka kifuko hiki, si muda mrefu mtu dalili ya kwanza anapata maumivu makali sana ya tumbo, na hapo hapo pia homa kali. Huyu mtu anakuwa na homa kali sana na maumivu makali sana ya tumbo ambayo hayahimiliki, lazima akimbie kutafuta tiba ya haraka. Anapofika hospitali, wana vipimo wanavyochukua, wanaangalia iwapo kama ni sehemu ndogo sana ambayo imeathirika, basi mara moja mtu huyu hulazwa hospitali akiwa anaangaliwa apumzike vizuri na hutibiwa kwa dawa za antibiotiki. Mtu huyu anashauriwa kunywa maji kwa wingi sana. Kwa hiyo siku chache anaweza kawa hospitali, infection ile ikawa imetibika. Hilo moja inawezekana. Lakini inawezekana basi pengine kachelewa matibabu, pengine huyu mtu hicho kifuko hakikuwa kidogo kama inavyofikirika, na huu uchafu ukaingia kwenye sehemu kubwa zaidi, ama ukawa umesambaa kwenye sehemu kubwa zaidi, na ile infection ikatunga usaha mwingi. Mtu huyu sasa, daktari akiona hivyo, anaweza kuchukua sindano kubwa, sirinji kubwa, akatoboa ile sehemu ya tumbo, akavuta ule usaha, na huyu mtu akapewa dawa za antibiotiki na akaweza kuwa salama, akapona. Hii ni sehemu ya pili. Lakini ya tatu, iwapo kama hawa bakteria, huu uozo huu, kifuko kilichopasuka ni kikubwa zaidi, na huu uozo labda mtu kachelewa, umesambaa kwenye sehemu kubwa zaidi na umeanza kuathiri sehemu ya utumbo, basi italazimika mtu huyu kufanyiwa operation ya haraka inaitwa colostomy. Akifanyiwa hii operation ya colostomy pamoja na akiwa katika matibabu vile vile, ina maana kwamba ile sehemu ya juu, yani utumbo wa juu kabla ya hiyo sehemu zaidi sana inakuwa ni hiyo sigmoid. Kama ni hiyo sigmoid colon ama sio sigmoid colon, lakini sehemu ya juu mara nyingi kama anavyosema ni hiyo sigmoid colon. Kwa hiyo juu yake sasa pale palipopasuka, sehemu ile inapasuliwa nje ya tumbo, na ule utumbo ambao haujaathirika unatolewa nje. Mara nyingi kama nilivyosema hapo awali, inakuwa mara nyingi inakuwa ni upande wa kushoto chini kidogo ya kitovu, lakini kwa pembeni. Utumbo huu unatolewa na utumbo huu unafungwa kwenye kifuko maalumu ili haja kubwa basi iwe inatokea hapo badala ya njia ya kawaida kutokea kwenye sehemu ya kawaida ya kutoa haja kubwa kwa njia ya upasuaji. Halafu basi ile sehemu iliyoharibika, utumbo ulioharibika inakatwa. Baada ya kukatwa, mgonjwa akipona, kile kifuko kinaondolewa, utumbo ule unarudishwa tena ndani kwa njia ya upasuaji tena, halafu ule utumbo unaunganishwa na huyu mwathirika anaweza akaendelea na hali yake kama ilivyokuwa zamani, kwamba anapata haja kubwa kwa njia yake ya kawaida. Hilo ni la tatu. Lakini la nne basi, ikawa kwamba huyu mtu kifuko kilichopasuka ni kikubwa na huu uchafu, hizi sumusumu zimeenea sehemu kubwa sana, kwa njia hiyo hiyo ya upasuaji tena, sehemu kubwa utumbo ulioharibika, au pengine ni utumbo wote mkubwa umeharibika, inabidi kwa njia ya upasuaji daktari bingwa atoe ile sehemu kubwa ya utumbo ulioharibika, ikatwe na inatupwa, inakuwa haina faida tena. Na wakati mwingine hata utumbo wote mkubwa unaweza ukakatwa ukaondolewa kwa operation ambayo tunaita colectomy. Mtu anakuwa ametolewa utumbo wake mkubwa labda wote, au pengine yani koloni yote, au pengine sehemu kubwa ya hii koloni, na madaktari wanafahamu watafanya nini baada ya hapo. Kwa kifupi, mtazamaji, Na kueleza haya ambayo pengine si rahisi wewe kuelezwa. Madaktari wana kazi kubwa, na unapokwenda kwa tatizo kama hili wao wanakuhudumia. Ninakueleza kwa sababu napenda ujihadhari kabla ya hatari. Unaweza ukaona kwamba mimi halinifiki, lakini linamfika nani? Linaweza kukufika hata wewe ukiwa unakiuka misingi bora ya kuweza kuishi ya maisha, ambao ni wewe kula chakula ambacho kinatakiwa na mwili wako ili uweze kupata haja yako kubwa vizuri, ili uchafu uweze kutoka katika mwili wako kama inavyotakikana. Huu mfumo wa kusaga chakula ni mfumo ambao ni kiwanda kizima, na tunafahamu kwamba kiwanda kinazalisha taka, na hizi taka lazima zitoke, ndio maana zinaitwa takataka, hazifai tena. Inawezekana hiki kifuko kikapasuka na hizi sumusumu na hawa bakteria wabaya wakawa wamesambaa kwenye sehemu ambayo tunaita peritoneum. Hii peritoneum ni aina ya utando fulani au ngozi laini ambayo inatenganisha utumbo na viungo vya ndani. Sasa hii inapoingia hii infection, inapata infection, panajitokeza ugonjwa unaoitwa peritonitis. Peritonitis ukiwa nayo ni ugonjwa wa hatari sana. Inakuwa ugonjwa umefika mbali, ni infection ambayo ni mbaya sana. Huweza ikajitokeza vile vile kama mtu kidole tumbo kimepasuka, labda appendix imejaa sana mpaka ikapasuka, lakini ni mara chache kwa appendix. Ikiwa hii peritoneum imeingia infection ukapata peritonitis, mara moja inabidi ulazwe hospitali na upate operation kubwa kuweza kutibu hii infection, kusafisha ile sehemu na kuweza kutibu infection. Tatizo ambalo kama halikuhudumiwa haraka, ukupata huduma ya haraka, unaweza mara moja ukapoteza maisha. Yote hii inajitokeza kama unachukua misingi potofu ama njia potofu za kutokujali afya yako. Lakini unaambiwa kinga ni bora kuliko tiba. Sasa basi, baada ya tatizo hili kuonekana kujitokeza, daima madaktari bingwa wakiona hivyo huwa wanafanya utafiti wa kina. Wakajitokeza madaktari bingwa ambao walifanya uchunguzi, utafiti wa kina kabisa, Dr. Neil Painter pamoja na Dr. Bucket. Wakajitokeza hawa wakafanya utafiti wa kina kuona kwa nini matatizo haya yanajitokeza. Ni madaktari wanachama wa Royal College of Surgeons nchini Uingereza, ni madaktari bingwa haswa, wakafanya utafiti huo pamoja na Mayo Clinic vile vile wakawa wanafanya utafiti, na bado mpaka leo ninavyosema bado madaktari bingwa wengi wanafanya utafiti wa magonjwa mengi sana. Sasa kufanya utafiti wao wakaona kwamba watu ambao wanakula vyakula visivyokuwa na nyama, vegetarians, mara nyingi hawapati tatizo hili. Na watu ambao wanakula vyakula ambavyo vina makapi ya kutosha, na wanakunywa maji ya kutosha, mara nyingi hawapati tatizo hili. Sasa basi, kutokana na haya, kwa nini watu wasile mboga mboga nyingi za kutosha? Kwa nini watu wasile matunda mengi ya kutosha? Tunasema ulivyo kwa ulacho, wewe unatokana na kile unachokula. Lakini vile vile tuna tabia tunazozifanya ambazo vile vile zinaweza zikasababisha utumbo wetu mkubwa ukapata hivi vijifuko. Tabia ya kutokwenda haja kubwa wakati ambapo mtu unajisikia kufanya hivyo. Wako watu kutokana na kazi zao, kazi nyingi, anajisikia kwenda haja kubwa, lakini anaona ngoja nitakwenda baadaye, nimalize kazi hii kwanza. Ama mtu yuko safarini au kazi ya kusafiri safiri sana, basi mtu anabadilisha ile asili yake ya kwenda haja kubwa kwa yeye kupanga muda wa kwenda. Kweli kabisa anaweza akasema anabana, atakwenda baadaye, lakini baadaye hiyo akawa hajisikii tena kwenda haja kubwa.
Lakini kile kinyesi kiko pale pale, kilitakiwa kitoke na hakikutoka kwa wakati. Kinazidi kuchujwa maji, kinazidi kuwa kikavu, misuli ya utumbo hasa sigmoid inazidi kukamua, kutoa kitu kikavu si rahisi sana. Inabidi tuwafundishe watoto wetu wawaige wanyama. Mnyama huenda haja kubwa time yote tu anapojisikia, ndege huenda haja kubwa time yote tu anapojisikia, mtoto mdogo huenda haja kubwa time yoyote anapojisikia. Ndio maana tunawavalisha nepi, tunawavalisha mapampas, kwa sababu inapokuja haja wanatoa tu, na ndio nature inavyotakiwa. Inatakiwa unapojisikia kwenda haja kubwa, acha shughuli zote, nenda. Wazungu wanasema call of nature, nenda kajibu hiyo call of nature, nenda, hali yako ya kiasili inataka ukatoe huu uchafu, hautakiwi tena kiwandani. Mimi naamini kwamba leo yako mengi ambayo umejifunza, na kabla hatujamaliza kipindi chetu ni kwamba iwapo kama una tatizo na umekwenda hospitali, umejua kwamba una vifuko hivyo kwenye utumbo, ama unataka tu kujiridhisha kwenda kupima kuweza kufahamu, au pengine unataka kujikinga kwamba vifuko hivyo visikupate maishani. Pengine una matatizo ya tumbo ambayo ni kwa muda mrefu na hujapata ufumbuzi. Namba ya simu iko chini ya kipindi hiki. Peji yangu ya Instagram ni Mama Terry TZ. Mpaka wiki ijayo, panapo majaliwa, ni mimi wako Mama Terry nikikwambia kinga ni bora kuliko tiba.
Ulivyo kwa ulacho.